Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ninakuombeni nyote kwa pamoja, kina baba na kina mama, vijana tuliojaliwa kuidiriki ibada hii na kuisikiliza khutba ya leo ambayo kwa mujibu wa maelekezo ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam imetupa dira na mwongozo wa namna gani kuanzia sasa kama Waislamu, kama vijana, kama Watanzania, namna gani tukabiliane na hali halisi ambayo inayoendelea hivi sasa katika taifa letu, na hasa kipindi hichi cha uchaguzi. Kumekuwa kuna mambo mengi tunayasikia kwenye television, tunasikia kwenye mitandao mbalimbali. Yote ukiyasikiliza yana ishara mbaya ya kutupa mashaka ya kuona kwamba tunaelekea mahala ambapo hatukuwahi kushuhudia katika maisha yetu sisi kwa umri wetu, hata wazee wetu hawakuwahi kushuhudia hali ya mtafaruku huu ambao unaofikirika hivi sasa katika nchi yetu. Na wapo baadhi ya watu wanasema kabisa bora iwe hivyo. Subhanallah, ni mambo ya hatari mno. Tukuombeni ndugu zanguni. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na imani kwamba ipo siku ya mwisho, kila mmoja ataulizwa kutokana na aliyofanya katika maisha yake hapa duniani, yenye maslahi au yenye mafsad, basi falyakul khaira, ikiwa kama anataka kusema jambo ima katika familia yake au katika jamii yake au katika mkoa wake au katika wilaya yake, basi aseme jambo litakaloleta maslahi, amani, utulivu na salama katika jamii hiyo. Na kama huna neno la kuleta maslahi, amani, usalama katika jamii yako, basi falyasmut, kaa nini? Kaa kimya. Na mahala pengine anasema Mtume, man samata naja, kwamba yoyote mwenye kunyamazia mambo akawa hana tabia ya kuropoka ropoka, huyo anakuwa amefaulu. Sasa kwa hadithi mbili hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja na nafsi yake, kila mmoja na rafiki yake, kila mmoja na familia yake, kila mmoja na ndugu yake. Kwa wakati tulionao, usishabikie wala usisapoti mambo ambayo yanaweza kuwafanya wale unaowasapoti wakaona wana kundi la watu linawasapoti, wakaamua kuanzisha mambo ambayo yatatuletea matatizo makubwa katika jamii yetu, katika nchi yetu. Sisi wote tuliopo hapa ni watu wenye kipato cha chini sana. Wengine kati yetu hapa, ili tule adhuhuri hii lazima utoke ukatafute ndio upate uje kula, na ukishakula huna uhakika usiku utakula nini, utoke tena ukahangaike ndio upate chakula usiku. Kama kuna mtu kati yetu ana stoko ya ngano ndani, mchele, mafuta, mkaa, kila kitu, chakula cha kuweza kula miezi miwili au mwezi mmoja tu, kati yetu ni wachache sana. Lakini asilimia kubwa kila siku tunapishana nguzo nane, tunapishana Kambarage, tunapishana madukani kwenda kununua kile tulichojaliwa kwa muda huo. Hatuna uwezo wa kujifungia ndani wiki moja kwa kukimbia machafuko yaliyopo mitaani. Unataka kutoka, unasikia mtaa wa pili Humu tuna askari tunasali nao humu, askari wa kawaida, tuna wanajeshi tunasali nao humu. Siku moja nitamtafuta mtu mmoja kwa njia nyepesi. Unajua kusimama hapa na hapa na mazingira yake panakuwa pana hofu hofu. Siku moja nitamtafuta askari mmoja na askari mmoja wa jeshi, niongee naye kirafiki, aje hata Ijumaa moja hapa atuambie risasi ni nini na ina faida gani kwa mwanadamu, kama ina faida au ina hasara, aje atuambie. Mabomu hayo yalikuwa yanapigwa, wanafanya mazoezi juzi juzi huko, si wapi, Tinde kule, lilikuwa linashuka kule Tinde, huku lina mpaka nyumba zinafanya nini, zinatikisika, linapigwa Tinde, nyumba zinatikisika huku majengo. Sasa lipigwe hapa hapa, wacha ya Tinde, tunakwenda kuzika askari wanapokufa, sio tunaona zile tu za kawaida za kuwekwa mabegani ta. Kuna wengine roho zinafanya nini, zinacheza. Sasa wewe unaposhabikia kwamba bora kieleweke, unajua maana yake. Hebu jaribu kufuatilia kwa watu wa zile picha za matatizo yaliyopo Kongo hivi sasa. Hivi sasa wacha sima, hivi sasa Kongo huko. Ukipata bahati uzione zile picha, ndio utajua kwamba hilo unalosema litokee katika nchi hii halina maana hata siku moja, wala halina maana kwa namna yoyote. Kuja kuta watu wametapakaa, wamekufa halaiki, watu wengi kwa pamoja. Kuna picha tulikuwa tunaangalia, anachukuliwa mtu amefungwa mikono na miguu, shingo linawekwa juu ya benchi, halafu mtu anakuja na shoka au panga lililo na ukali, anakatwa shingo, hali ya kuwa anaomba msamaha, nisameheni jamani, msiniue, halafu anakatwa kichwa saa hiyo hiyo, panga moja kichwa huko, mwili huko. Wewe unasema bora hali hiyo ije? Una akili sawa sawa? Kuna watu wengine imeshikwa nyundo, mtu kafungwa mikono na miguu na mti vimeunganishwa pamoja, amefungwa, alafu anapigwa nyundo kichwani mpaka kichwa kinasambaa. Yaani binadamu mwenzako anapigwa mpaka kichwa kinasambaa, unaona mtu anakufa, na akiona bado miguu inacheza, anaona huyu hajafa, anaongezea mpaka kichwa kinasambaa. Wewe unaomba hali hiyo je Tanzania? Halafu unasema tuna nini? Tunadai haki zetu. Tukuulize wewe, unasema unadai haki yako, ni haki ipi unayokosa katika nchi hii? Unanyimwa haki ipi? Wewe na mimi mlala hoi, unanyimwa nini? Haki ipi unayonyimwa? Leo hii watoto wetu wanasoma mpaka form 6 bure. Tusiwaulize kina Mzee Ngarama, kina Mzee Kitwana wakubwa, sisi tu. Mimi nimezaliwa pale Ujiji, Ujiji nzima ile, au tuseme Kigoma mjini ile, Kigoma Ujiji ile nzima ile, ilikuwa ina shule ya sekondari moja tu, ilikuwa inaitwa Kigoma Sekondari. Halafu baadaye ikaja ikajengwa shule ya wazazi, ipo maeneo ya Gungu, kukawa kuna sekondari hizo mbili. Angalia watu wote manispaa ile, shule moja sekondari, mnasoma wapi? Mnasoma wapi? Leo hii mpaka katika familia zetu kuna watoto wamefika vyuo vikuu. Tuwauliza kina Mzee Ngarama katika maisha yao enzi hizo wakiwa wadogo, ni wangapi kwenye familia waliofikia vyuo vikuu? Mahospitali yapo, shule zipo, mabarabara yapo, magari yapo, treni nzuri zipo, ndege zipo. Watu wa Shinyanga wanatuambia walikuwa wanatoka hapa Shinyanga kwenda Mwanza, wanaondoka saa 12 asubuhi Shinyanga, wanafika Mwanza saa 12 jioni. Wewe unasema nchi haina nini? Haina mabadiliko. Wewe hujui kwa sababu hukuwepo. Kuna watu walikuwa wanatembea peku, hawana viatu. Hizi nguo mnazo mna ulamba siku hizi, mnakwenda sehemu mbalimbali, mmependeza. Zamani haikuwa hivyo. Wewe kutoka Shinyanga kwenda Mwanza masaa 12, leo unatembea masaa mangapi? Masaa mawili tu. Unatoka Shinyanga unakwenda Mwanza kwa masaa mangapi? Mawili.
Wenzetu hawa wazee walikuwa wanatembea masaa 12. Chakula cha mchana wanakula Ilula kama unavyokula Dodoma pale hivi sasa. Yaani unaondoka Shinyanga unakula chakula cha mchana wapi? Dodoma. Wenzetu wanatoka saa 12 asubuhi kwenda chakula cha mchana wanakula Ilula. Wazee hawa wapo. Wewe hilo jambo umeshaliona katika maisha yako. Unazaliwa ndani kuna umeme, unazaliwa ndani kuna TV, unazaliwa ndani umelalia godoro kubwa zuri, kuna stars. Wewe hujui, unasema una maendeleo, hakuna maendeleo, hakuna kitu. Wewe hukuwepo. Si tulipitwa na ule mkasa ule wa kwenda kwenye maduka ushirika, unaamshwa mtoto mdogo miaka 5 si 6, uende kwenye duka la ushirika ukapange foleni ili baba aamke asubuhi kuja kununua kilo 2 za sukari, kilo 1 sio ya nini. Lakini kabla ya mambo ya vita Uganda, ule umoja East Africa, ilikuwa mtu unaondoka unakwenda dukani, maziwa ya kopo, maziwa, vitu vilikuwa chungu mzima. Raha ilikuwa ilivyoingia mambo ya vita tu. Hiyo vita haikupiganwa humu Tanzania kwa ujumla. Waulizeni watu wa Kagera wanajua hali ni mbaya mno. Kwa hiyo ninakuombeni Waislamu, sisi tunaomba na Mwenyezi Mungu kila siku tuombe amani. Tuombe amani, ndio fursa tunaipata, angalau tunakuja mpaka msikitini, tunamwabudu Mwenyezi Mungu, tunaonana, tunasalimiana, tunasaidiana, tunashauriana. Yakitokea hayo ndugu zanguni, fursa hiyo haipo. Kama una nyumba nzuri utaenda kulala porini, una gari utatembea kwa miguu, ulikuwa unalala kwenye godoro ya nchi ngapi au utalala chini, ulikuwa unakunywa chai asubuhi, mchana, jioni, utakuwa unasubiria ndege ya misaada ije kutoka Uingereza au Marekani ishushe juu huko maburungutu yale ya unga na nini yadondoke ardhini, mgombanie. Haya maisha ya kinyama sio mambo ya kuombea Mwenyezi Mungu kwamba ajalie nchi yetu ifikie hatua hiyo. Kikubwa ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie amani iwepo na awajalie watawala wetu waendelee kutuliza amani na kusimamia haki ili hali nzuri iwepo. Lakini mtindo kama sema khutba, mataifa makubwa yana mtindo huo. Qur'ani haisemi uongo, ndivyo ilivyo.